Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Wakurugenzi kwa kauli moja wamepiga kura kumfurumusha Carlos Ghosn, mwenyekiti wa kampuni ya kutengeneza magari ya Nissan. Mapendekezo ya kubadilisha katiba kuhusu umilikaji wa ardhi yaidhinishwa na kamati ya bunge nchini Afrika Kusini. Katika jamii ya Pokot kaskazini magharibi mwa Kenya, utaona namna mabinti wanavyofungwa uzazi kwa njia za kitamaduni mpaka hapo wanapoolewa.
Unafunga sababu mtoto yangu kukua kubwa kama hii mtoto sasa, mtoto kuenda nje inaweza pata mimba, inaweza kufungwa hiyo mpaka atairiwe mpaka aende kwake.
Na michezoni, maandalizi ya ubingwa wa Afrika. Tanzania rindima Seychelles mabao 7-4 katika mashindano ya soka ya ufukweni.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Bodi ya wakurugenzi wa Nissan imeamua kumwondoa Carlos Ghosn kama mwenyekiti, hivyo kusitisha nafasi yake ya kuwa kiongozi mkuu wa ushirika wa makampuni ya Nissan, Mitsubishi na ile ya Ufaransa Renault. Carlos Ghosn aliyeshika nafasi hiyo kwa zaidi ya miongo miwili yuko kizuizini mjini Tokyo baada ya kukamatwa Jumatatu akituhumiwa kujihusisha na ubadhirifu wa fedha. Baadhi ya ripoti zinasema amekuwa akitaka kuunganisha kwa nguvu zaidi makampuni hayo matatu ambayo huenda haikukubalika nchini Japan. Aisha Yahya anaarifu zaidi.
Kwa hivyo mkuu wa Nissan Hiroto Saikawa amepata alichotaka. Bodi ya wakurugenzi wa Nissan imekubali kwa kauli moja kumfukuza Carlos Ghosn kama mwenyekiti wa kampuni. Sasa swali lililobaki ni hatima ya ushirika wa Nissan ya Japan na Renault ya Ufaransa. Ushirikiano huo sio wa kawaida na sasa una mvutano. Kwa kweli Renault inaidhibiti Nissan. Ina asilimia 43 ya hisa za Nissan ambazo ilizipata ilipoiokoa Nissan mwongo uliopita. Lakini hii leo Nissan ndio kubwa, inatoa asilimia 60 ya pato na zaidi ya asilimia 50 ya faida. Kwa hivyo watu wanaona bodi ya mameneja wa Nissan inataka kutumia fursa hii kufanya uhusiano na Renault kuwa sawa zaidi. Bwana Ghosn mwenyewe bado yuko kizuizini.
The amount he's underreported, according to the allegations from the company, is rather massive.
Anasemekana akaripoti mshahara mdogo kushinda anaopata, kasoro dola milioni 35 katika kipindi cha miaka 5.
It's around £35 million over a 5-year period.
Na inasemekana kampuni imenunua nyumba katika nchi 4 tofauti kwa niaba yake.
Since Monday, since these allegations and his arrest on Monday, we've learned other details are leaking out, such as that the company bought homes for Mr.
Sasa inaarifiwa akamlipa dadake mshahara wa dola 100,000 kila mwaka, ingawa hakuifanyia kazi kampuni.
Ghosn on his behalf in 4 different countries.
Inaarifiwa amemwajiri wakili ambaye alikuwa mkuu wa zamani wa ofisi ya mkuu wa mashtaka mjini Tokyo, ofisi hiyo hiyo inayomchunguza yeye hivi sasa. Wadadisi wanasema hapo amezicheza karata zake vyema. Endapo Bwana Ghosn atashtakiwa rasmi na akakutikana na hatia, anaweza kufungwa kwa mpaka miaka 10. Leo anaweza kuwekwa ndani kwa siku 22 hata kabla hajashtakiwa. Aisha Yahya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Serikali ya Zimbabwe inasema imetenga kando dola milioni 53 za kuwalipa fidia wazungu waliokuwa wakimiliki mashamba walionyang'anywa mashamba yao chini ya mpango wenye utata ulioanzishwa wakati wa enzi ya serikali ya rais wa zamani Robert Mugabe. Marekani ilitoa sharti hilo ili iondoe vikwazo vyake dhidi ya Zimbabwe. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amekuwa akitetea mapendekezo ya Brexit bungeni akiyaita makubaliano mazuri kwa pande zote mbili. Ameyatetea mapendekezo hayo baada ya wapatanishi wa Uingereza na watume ya Muungano wa Ulaya kukubaliana juu ya azimio la kisiasa linaloelezea zaidi matakwa ya kufanya ubia katika siku za baadaye, kuambatana na pendekezo la makubaliano yanayosimamia kujitoa kwa Uingereza katika Muungano wa Ulaya. Maelfu ya wafanyakazi katika sekta ya umma nchini Tunisia wamekuwa wakifanya mgomo hii leo kupinga kukataa kwa serikali kuongeza mishahara yao. Katika mgomo huo mkubwa kabisa nchini Tunisia katika muda wa miaka 5, shule, vyuo vikuu na wizara vyote vimefungwa huku hospitali zikifanya kazi chini ya watumishi wa dharura.
Na sasa tuelekee nchini Afrika Kusini ambapo kamati ya bunge nchini humo imeidhinisha mapendekezo ya kubadilisha katiba kuhusu umilikaji wa ardhi. Hii ni baada ya Rais Cyril Ramaphosa kutangaza mipango ya kuchukua ardhi kutoka kwa watu walionazo nyingi bila kuwalipa fidia. Wakati hatua hiyo ikiwa imeleta utata, lakini inafurahiwa na wale waliokuwa wakisubiri mageuzi yaliyoahidiwa tangu kumalizika kwa utawala wa wazungu wachache mwaka 94. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Ardhi na nani anayemiliki ni suala linalojifafanua nchini Afrika Kusini. Ilianza kutokana na kutekwa kwa ardhi karne 4 zilizopita, na tangu wakati huo ardhi na jamii zimekuwa zimeshikamana.
Tunahitaji kurejeshewa ardhi yetu, hivyo na tutaichukua kwa nguvu.
Sasa serikali ya ANC inaahidi kutoa ardhi kwa weusi wasiokuwa nayo kutoka kwa wakulima wa kizungu.
The Constitution as it stands does not impede expropriation of land without compensation.
Katiba kama ilivyo haizuii kupokonya ardhi bila fidia.
Rais Ramaphosa yumo katika shinikizo za kumtaka achukue hatua. Inakisiwa kwamba 10% ya mashamba yamegawanywa tena, ikilinganishwa na 30% iliyoahidiwa na Mandela mwaka 1994. Na 0.4% ya bajeti ya taifa itatumika kwa mageuzi ya ardhi. Mwaka 1913 sheria ya ardhi ya wazawa ilitoa kiasi cha 7% tu ya ardhi inayolimika kuwapa watu wasio wazungu. Mzawa hapaswi kufanya makubaliano yoyote na mapatano ya kununua, kukodisha au kupata kitu kutoka kwa mtu mwingine asiye mzawa. Watu weusi waliweza kumiliki ardhi ambayo ilikuwa ikijulikana kama hifadhi ya wazawa. Imejaa watu na ni maskini, na hawakuruhusiwa kununua au kukodi ardhi kutoka kwa maeneo ya wazungu. Kwa karne nyingi, taratibu weusi walilazimishwa kuwa na sehemu ndogo ndogo ya ardhi. 72% ya ardhi huishia mikononi mwa watu 9% tu. Wakati Nelson Mandela alipoachiliwa huru mwaka 90, kulikuwa na matarajio ya kuwa huru, ajira na ardhi.
Nguvu Afrika ni yetu.
Lakini mabadiliko yamesababisha fujo miongoni mwa baadhi ya Waafrikana ambao walijiunga na wanamgambo wenye siasa kali na kuapa kufanya vita vya wenyewe kwa wenyewe ili kudhibiti ardhi, na kamwe hawataishi chini ya utawala wa weusi. Vita vya wenyewe kwa wenyewe havijatokea, maelewano yakafanyika na utawala mpya ukaajiri.
Kila mmoja wetu anapogusa mchanga wa ardhi hii, tunahisi nafsi yetu kuwa mpya.
Miaka 25 imepita, kuna mgogoro juu ya nani anamiliki ardhi ile. Wakati uchaguzi ukikaribia, ANC imo katika kitisho kutoka katika makundi yenye msimamo mkali kama wapiganaji wa uchumi huru. Baada ya miaka ambapo waliruhusu suala la ardhi kupita, ANC inaahidi kuacha ule mfumo wa wanaokubali kununua na wanaokubali kuuza, na badala yake itachukua ardhi bila fidia. Yote haya yanatukumbusha fujo na uvamizi wa ardhi nchini Zimbabwe. Taarifa za kwenye TV kuhusu fujo kuhusu mpango wa za mageuzi ya ardhi nchini Zimbabwe ni kitu kisichoweza kukanushwa. Serikali inakabiliwa na kusawazisha hali hii kwa sababu ikiwa itachukua ardhi kwa wingi itakuwa hatarini kuwatisha wawekezaji wa kimataifa ambao wanahitajika kufufua uchumi. Ikichukua kidogo ndio itakuwa imesaliti ahadi ya uhuru. Lakini Cyril Ramaphosa ni mtu wa vitendo. Ameteua kundi la wataalamu kutoka makabila yote ili kumshauri kuhusu mageuzi ya ardhi. Mwafaka ni kitu muhimu. Ana kazi kubwa. Suluma Kasim, BBC.
Na sasa basi naungana na Odenda Lumumba ambaye ni mkurugenzi mkuu wa tume ya ardhi nchini Kenya akiwa Nakuru. Karibu sana Odenda. Hili tatizo kama ulivyosikia kwenye taarifa ya Suluma Kasim ni la Afrika Kusini pekee?
Nchi nyingi katika Afrika, hasa zile nchi zilikaliwa na walowezi, na zikiwa nchi kama Afrika Kusini, Msumbiji, Zimbabwe, Namibia na Kenya. Na hizo nchi zilitawaliwa kimabavu kiasi, na hasa mfumo ule umechukuliwa kwa hizi nchi wote ni mfumo wa soko huria. Na kuwa huu mfumo wa soko huria ni kusema ya kwamba mageuzi yote ya ardhi inapitia kwa soko, lakini wale walio Walinyakua ardhi hapo mwanzo, hakuna soko walitumia kunyakua ardhi. Kwa hivyo imeleta utata kiasi ya kwamba hizi nchi zote zinajaribu kurekebisha yaliyopita kihistoria, lakini hazijaweza kamwe. Kwa hivyo nchi kama
Naam, umetaja hapo, umetoa mifano kadhaa ya nchi na Zimbabwe ilikuwa imetajwa, ambapo wakati Rais Mugabe alivyojitahidi kwa namna moja au nyingine, kila mmoja na usemi wake kuwanyang'anya hao walowezi uliosema, lakini ukakuta uchumi sasa ukatikisika.
Mugabe,
Unadhani hiyo ni hatua nzuri sasa ya kuwanyang'anya?
unajua ni kuna tatizo, utende usitende, umefanya mabaya. Kwa ajili kuna wale wamenyanyaswa kihistoria, wanataka hiyo irekebishwe kwa ajili ni uvunjaji wa haki ya kibinadamu. Lakini mfumo unaoelekeza ulimwengu ni ule mfumo wa kitepeli, ule mfumo wa soko huria hauwezeshi wa kufanya hivyo. Ikiwa watafanya hivyo, lazima wakuwe na hundi ya mali kununua hizo ardhi, na hizo hawana kamwe. Kwa hivyo
Kwa kifupi tu, samahani na muda ndo unatutupa mkono, japo najua tunazungumzia walowezi, lakini wapo Waafrika vile vile ndani ya nchi zao wanamiliki ardhi kwa kiwango kikubwa sana.
Hiyo imeletwa na ule mfumo unaelezwa. Mfumo ule tuko nao hauleti usawa, watu hawako sawa. Ni mfumo wa soko ule wa kujilimbikiza. Kwa hivyo viongozi wetu katika Afrika, kwa hizo nchi zote nimetaja, utakuta hawa na wale wanaongoza, wale wako mamlakani, wamejilimbikiza ardhi kwa wingi. Kwa hivyo si mambo ya kusema ni kuchukua mambo kusema ni wazungu wala ni wa Asia wala ni Waafrika, wote mfumo ni ule unastahili kurekebishwa.
Naam. Shukran sana, shukran sana.
Kwa hivyo.
Bila shaka najua kuna mengi ya kujadili. Ni mkurugenzi mkuu wa Tume ya Ardhi nchini Kenya akiwa Nakuru, Odenda Lumumba. Hii ni Dira ya Dunia. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Bodi ya utawala ya kampuni ya utengenezaji magari ya Japani ya Nissan imepiga kura kwa kauli moja kumfuta kazi mwenyekiti wa kampuni hiyo Carlos Ghosn. Kamati ya bunge ya Afrika Kusini yaidhinisha mabadiliko ya katiba juu ya umilikaji wa ardhi. Hii ni baada ya Rais Cyril Ramaphosa kutangaza mipango ya kuchukuliwa ardhi kwa wamiliki wenye ardhi nyingi bila fidia. Katika jamii ya Pokot kaskazini magharibi mwa Kenya, kupanga uzazi kumefanywa tangu jadi. Kwa kuwa ni jambo la aibu kwa msichana kupata ujauzito kabla ya kuolewa, jamii hii hasa hulenga wasichana waliobaligh kuwafunga uzazi kwa njia za kitamaduni na hufunguliwa pale tu atakapoenda kwa mume wake wa ndoa. Lakini je, ni kweli utamaduni huu unafanya kazi au ni imani tu? Faith Sudi anayo ripoti hii.
Takriban kilomita 360 kutoka jijini Nairobi, utaingia kijiji cha Chemolingot katika kaunti ya Baringo. Ni mojawapo ya watu wa Kenya wanaoshikilia utamaduni wao kwa karibu, na hili ndilo pambo lao. Katika safari yetu huko, tumegundua tambiko walilobeba kwa miaka mingi wakipokezana kwa vizazi vipya. Jamii hii inatumia njia za kitamaduni kuwafunga watoto wao wa kike ili kupunguza mimba za kabla ya kuolewa.
Mimi wakati nilikuwa kwetu, wakati ndio nipeane kwa wazazi yangu wanipeane kwa bwana, baba au mama alikuwa amenifunga. Wakati nilipeanwa niende kwangu, wakati nilimaliza mwezi moja nikaitwa nyumbani. Nikakuja. Sasa wakati nilirudi nyumbani, mama akashika ile madawa na akafungua, akamwaga. Sasa wakati nilimwaga, nikarudi kwangu nikakaa, nikapata watoto.
Msichana anapopata hedhi yake, mama yake huwaita bibi na wazee wengine, kisha wanamfanyia tambiko la kumzuia kupata mimba. Wanachukua kipande cha ngozi, kisha mle ndani wanachanganya damu ya hedhi ya msichana huyo na majani ya miti maalum. Japo ni shughuli inayoendeshwa na kina mama, wazee pia wanaifahamu.
Tunafunga sababu mtoto yangu kukua kubwa kama hii mtoto, mpaka mama nasema ati mtoto ameenda amepata ile nini ya kina mama. Sasa hiyo sasa mtoto kuenda nje ndaweza pata mimba.
Akwaita sio kubwa kubwa kama hiyo mama. Sasa nauliza nani naweza kufanya kazi, inaweza kufungwa hiyo mpaka tairiwe mpaka aende kwake ndio nafunguliwa.
Kumekuwa na mvutano juu ya tambiko hili, waendelee ama wasiendelee. Wengi wao wanashikilia kwa nguvu zaidi utamaduni wao wakisema kuwa hauna madhara kama wanavyodai kuona katika utumiaji wa dawa za kisasa za kupanga uzazi.
Unajua hiyo dawa ya family planning imeumiza watu sana. Mwingine anatoa damu bila kukatika, wengine wanafurisha mwili. Sasa ndio unakuta watu wengi wameogopa hiyo dawa.
Ima ni kweli dawa hizi zinafanya kazi au ni jambo la saikolojia zaidi. Hakuna utafiti wa kisayansi uliothibitisha. Lakini wanawake hawa wanaendelea kusherehekea utamaduni ambao wao wanaamini unawasaidia. Faith Sudi, BBC.
Kila mwaka hapo Uingereza mamia ya watoto huzaliwa bila kuwa na sehemu fulani za umio, mrija ambao huunganisha kinywa na tumbo. Upasuaji maalum unahitajika, lakini baadaye maishani mtu bado anaweza kuwa na matatizo fulani. Sasa wanasayansi hapa mjini London wameweza kukuza msuli huu unaoweza kupanuka na kuwa mwembamba na kukisukuma chakula hadi tumboni. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Ukining'inia ndani ya glasi hii katika maabara ni umio uliokuzwa. Unaweza kuona namna msuli unavyopanuka na pia kuwa mwembamba na mwendo wa kama wimbi. Umio ni msuli ambao husaidia kukipeleka chakula hadi tumboni. Katika utafiti huu, wanasayansi walizichukua seli za umio za panya na kuziongezea seli nyingine mbalimbali. Hizi zikatengeneza misuli, neva na sehemu laini ya juu, mkusanyiko wa seli. Uwezo wa kupanuka na kuwa mwembamba ni muhimu kwa kiungo kukisukuma chakula. Kazi hii iliyochapishwa katika jarida la Nature iliongozwa na wanasayansi kutoka hospitali ya Great Ormond na taasisi ya Crick ambao wanagundua tiba ambayo haijawahi kuwepo.
Think is very crucial.
Nadhani ni muhimu sana.
This has implication for the esophagus, first of all, of course, but has implication for other organs like the gut, intestine, because the structure is not so different.
Kwanza ni kuhusiana na umio, lakini pia huenda haya yakafaa kwa viungo vingine kama utumbo na chenge, kwa kuwa viungo hivyo sio tofauti sana.
Jambo muhimu sana katika uhandisi huu wa kibiolojia ni kwamba seli za mgonjwa zinaweza kuhusishwa katika haya na kuepuka mwili kukikataa kiungo, kati ya matatizo makubwa zaidi katika ubadilishaji wa viungo. Hudson na Hank ni mapacha na hufurahia chakula kilichofanana. Lakini Hudson alizaliwa na sehemu fulani ya umio ikiwa haipo, na alihitaji kufanyiwa upasuaji ili tumbo kuvutwa juu na kuliunganisha na koo. Umio bandia ungeliweza kumsaidia.
Nadhani bila shaka tungelichagua hilo iwapo nafasi hii ingelijitokeza wakati huo. Ingelimwondolea sana tatizo hilo. Nadhani angeliweza kula kwa njia ya kawaida zaidi na angehisi yu katika hali ya kawaida zaidi.
Itachukua miaka 5 kabla ya majaribio haya kufanyika katika kliniki, lakini utafiti huu utatoa matumaini kwa mamia ya watoto wenye tatizo la umio kila mwaka. Alex Mureithi, BBC.
Na baadaye michezoni tutakwenda Ghana kukutana na dada wa Afrika Banyana Banyana wadhihirisha namna Equatorial Guinea hawajajiandaa katika kombe la taifa bingwa Afrika kwa wanawake. Dayo Yusuf atakuwa hapa na habari hizi na zaidi. Mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwake Dayo Yusuf kwa taarifa za michezo. Karibu Dayo.
Asante Zuhra. Leo wanapumzika, lakini kina dada wa Afrika wamejititimua katika kombe la taifa bingwa Afrika linaloendelea nchini Ghana. Ushindi wa jana wa Nigeria ambao ndio mabingwa watetezi pamoja na ushindi mkubwa wa Afrika Kusini una maana kwamba ushindi wa kundi lao B utaamuliwa na mechi ya siku ya Jumamosi. Nigeria walipasha joto zaidi ndoto yao ya kuhifadhi kikombe kwa ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Zambia hapo jana. Usiulize Afrika Kusini nao, maana waliimiminia Equatorial Guinea 7-1. Lakini licha ya kufungwa jumla ya mabao 12 katika mechi mbili tu, Equatorial Guinea bado kimahesabu wanaweza kuingia nusu fainali. Watahitaji kuifunga Nigeria siku ya Jumamosi, lakini pia waombe Afrika Kusini waifunge Zambia. Lakini Nigeria wanajua kwamba wao wanahitaji alama moja tu katika mechi hiyo na wanaingia nusu fainali.
Tanzania imechabanga Seychelles 7-4 katika mashindano yalianza leo ya soka ya ufukweni Copa Dar es Salaam. Michuano hiyo inahusisha timu nne ambazo ni wenyeji Tanzania, Uganda, Malawi pamoja na Seychelles. Mechi hii inatazamiwa kama maandalizi ya kombe la taifa bingwa Afrika ya michezo hiyo inayochezwa katika ufukwe wa bahari yatakayofanyika nchini Misri kuanzia Disemba 8 hadi 14. Kesho Waganda wanapambana na TZ huku Seychelles wakijaribu bahati yao dhidi ya Malawi. Tanzania ndiyo taifa la pekee Afrika Mashariki waliofuzu kushiriki kombe hilo. Tayari tumewaangazia wagombea watatu wa tuzo ya BBC ya mwanakandanda bora wa Afrika, na leo tunavuka Ghana kukutana na mchezaji anayesakata guu lake nchini Italia na klabu ya Atletico Madrid, Thomas Partey. Kumbuka unaweza kumpigia kura mgombea umpendaye kufikia Disemba tarehe 2.
Yeah, I feel great.
Najihisi vizuri, ndoto imetimia. Si rahisi kwa mtu kama mimi kutoka maisha hohehahe hadi kufika hapa nilipo.
Background that we have nothing to be at this level. I started in a small village where my father was like the team manager.
Nilianzia katika kijiji kidogo ambapo baba yangu alikuwa meneja wa timu.
A lot of sacrifices that he never told me about that.
Alijinyima sana na hakuniambia kuhusu jambo hilo.
He was selling his stuff for try to get me that new boots.
Aliuza vitu vyake ili kununulia viatu vipya vya kuchezea.
From that age, I was looking up to like Michael Essien.
Tangu kipindi hicho tulimtazama Michael Essien. Kila mchezaji chipukizi alitaka kuwa kama yeye.
Every upcoming footballer look up to him, I try to be like a striker, using the Michael Essien, and also attacking, I used the strength of Yaya Toure.
Nilijaribu kuwa mkabaji kwa kutumia uwerevu kama wa Michael Essien na pia kushambulia kwa kutumia nguvu kama za Yaya Toure.
Scoring goals allows
Kufunga magoli kunafanya unaonekana duniani kwa sababu soka ya sasa ni magoli. Kila unapofunga goli unapata ujasiri na unajiamini zaidi katika kuendelea kucheza vizuri.
We all know he's a great coach and one of the best coaches on the planet, and also helped me to like adapt to any position that he put me, because it's not easy for any player to play a lot of positions.
Sote tunafahamu kuwa ni kocha mzuri, mmoja wa makocha bora zaidi duniani. Alinisaidia kucheza katika nafasi yoyote aliyoniweka. Si rahisi kwa mchezaji yeyote kucheza katika nafasi nyingi tofauti. Kwangu mimi amenisaidia sana kimaisha.
So for me, he's doing well in my life, and I think he deserves a lot of respect.
Anastahili heshima nyingi. Ulikuwa msimu mzuri sana. Tulimaliza nafasi ya pili katika ligi na tulishinda kombe la Europa.
It was a great season because we were second in the league and we won the Europa Cup and we won against Madrid in the Supercopa.
Na pia tulishinda mechi dhidi ya Real Madrid katika Supercopa.
I'm Thomas Partey, player of Atletico Madrid and the Ghana national team.
Mimi ni Thomas Partey na ninaichezea Atletico Madrid na timu ya taifa ya Ghana. Tafadhali nipigie kura katika tuzo ya BBC ya mchezaji bora wa kandanda katika Afrika mwaka huu.
Please vote for me for BBC African Footballer of the Year.
Na ni hayo katika michezo, kwako Zuhra.
Shukran sana Dayo Yusuf kwa taarifa hizo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Nyakati hizi za kiteknolojia, ni utamaduni gani bado unauamini na kuufanya? Tunaanza na Twitter yake Henry Kideula wa Njombe, anasema katika nyakati hizi teknolojia ya kitamaduni ninayoiamini ni ile wazee wa kimila kusimamisha mvua isinyeshe. Rodrick Kakwaya yeye anasema utamaduni wa vyakula vya asili bado nauamini sana. Wazee wa zamani walidumisha kula vyakula hivi na waliishi miaka mingi. Na Jisto Malila anasema utamaduni unaofanyika huku kwetu ambao ni mzuri ni kuimba nyimbo za ngoma za asili zenye kuelimisha jamii.
Na basi kufikia hapa tunatamatisha Dira ya Dunia kwa leo. Tukutane kesho. Mimi naitwa Dayo Yusuf. Maasalam.
Mimi ni Zuhura Yunus kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.
Leo mengi.